Asalamu alaykum. Habari za asubuhi. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa na kuzungumza mawili matatu juu ya timu yetu na juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kwa ufupi hatutazungumza muda mrefu sana kwa sababu tuna mambo mengine yanahitajika kule kambini. Tunatakiwa tena tukapime COVID kwa sababu ya mchezo wa kesho, bila hivyo haiwezekani. Kwa hiyo tutusame, tutachukua muda mfupi tu kidogo, lakini naamini kabisa tutachokieleza kitatosheleza. Na sasa naanza. Kwa ujumla mazoezi yetu, maandalizi yetu yako vizuri. Vijana maandalizi yanatia moyo, maelekezo ambayo tunaelekeza, mafunzo tunayowapa, na naamini kabisa kwamba kesho kitakuwa ni kipimo chetu kizuri katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa kwamba niwaambie Watanzania wenzangu kwamba vijana wako tayari kuanza kesho kuonyesha jinsi gani ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kwenda Cameroon. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi yamekamilika na vijana wote wako vizuri kambini. Tuna majeruhi, tulipata jeruhi moja, mchezaji wangu mmoja kijana Job, Dickson Job aliumia siku mbili tatu za nyuma nyama. Kwa hiyo yeye katika mchezo wetu ule ambao tutacheza kesho, yeye hatakuwepo, lakini wengine wote wako vizuri. Tunachoshukuru ni kwamba wachezaji wa Simba baada ya mechi ile ya kwao muhimu walipocheza na Platinum wale, yes, lakini usiku wake wakajiunga na sisi. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kwa kweli limeonyesha kwamba umuhimu wa timu wa taifa kutoka kwa wachezaji, kwa kweli unaonyesha uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo wote wako kambini na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kesho tuko tayari kuanza kujaribu mitambo.
Kiufundi ni kucheza na DR Congo.
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba tunachokwenda kukijaribisha ni kile ambacho tunaenda kukifanya Cameroon. Kwa hiyo yale mafunzo ambayo tumewapa vijana, mwelekeo, mfumo mzima jinsi gani tutakucheza, jinsi gani tutakwenda kushindana kule, basi Mungu akijali kesho tutaanza kujaribu kuona jinsi gani vijana wameshika. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kile ambacho tumechoelekeza kesho tutaenda kuona vijana jinsi gani wameshika, nini cha kufanya, nini cha kuongeza, nini cha kurekebisha, ili tuhakikishe kwamba tunapokwenda Cameroon tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu tumenuia kwenda kushindana, sio kwenda kushiriki. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa hii slogan yetu kwamba kwenda kushindana, naamini itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuanzia kesho yale ambayo tumeelekeza, yale ambayo tunaenda kufanya Cameroon ndio tutaanza kuonyesha kesho, ili na tujue wapi pa kuongeza, wapi pa kupunguza.
Kama kuna swali,
Ni mmoja. Ratiba imebana kwa sababu ilikuwa tucheze leo, tucheze na tarehe 13, lakini ratiba imebana. Kwa hiyo tutacheza mchezo mmoja tu na Kongo kesho, kwa sababu Mungu ajaliapo salama timu tutaondoka sisi ule usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis. Kwa hiyo ina maana kwamba tarehe 14 ile alfajiri tutaondoka. Kwa hiyo mchezo wa kirafiki utakuwa ni mmoja. Nafikiri hilo litakuwa liko sawa sawa. Idadi ya kikosi wala msio na shaka, itapofika wakati wa kuondoka tutawaambia tunaondoka na hawa na idadi yao ni hii, wala hakuna shaka yote, itakuwa mambo hadharani, tutawaambieni tu.
swali la mwisho kwa coach.
Lazima nikiri kwamba kucheza mechi ya majaribio, kucheza mechi nyingi za majaribio ndio mnajaribu kuona vizuri zaidi. Lakini unachopata kile unachokwanza unazungumzia kile ulichokuwa nacho. Tunacheza mchezo mmoja. Kwa hiyo tutajaribu kadiri ya uwezo wetu katika huu mchezo mmoja tuone kile ambacho tumeelekezana, kwa sababu si kitu kipya sana. Kwa sababu bahati nzuri wachezaji tuliokuwa nao ni wale ambao tulianza nao kwenye CHAN na tuka qualify na wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Naamini kabisa kwa swali lako ni swali zuri sana kwamba tungepata mechi, ndio maana tunataka mechi mbili. Lakini sasa hivi tunazungumzia mechi iliyopo. Tutacheza mechi moja na tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuona kwamba hiyo mechi hiyo moja nini cha kufanya, nini kionekane, nini cha kupunguza, nini cha kuongeza, ili kuhakikisha kwamba yale malengo yetu na kuna CHAN yatimie.
Shukrani. Karibu Juma.
Habari zenu jamaa. Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yameenda vizuri. Tunaendelea na kujiandaa, tunaenda kwenye tournament. Kuna game tatu, naamini mchezo wa kesho wa kirafiki utawapa nafasi walimu kuona pale tulipoanzia na pale tulipofika. Kama alivyoongea mwalimu, nini cha kuongeza, naamini kwenye kupunguza kutakuwa hakuna, ni kuongeza tu.
Kwa hiyo itawapa nafasi nzuri sasa kuangalia yale mapungufu ya mchezo wa kesho, kuifanyia kazi wakati tunaenda kwenye tournament.
Swali?
Swala la maandalizi yameenda vizuri. Maandalizi mazuri, na naamini walimu wasingekubali mchezo wa kesho kama maandalizi ingekuwa hayajaenda vizuri. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunasema tumejiandaa vizuri na game ya kesho itaonyesha picha halisi kwenda kwenye mashindano. Watanzania pamoja na mimi, maana labda tujiahidi yote.
Sahihi.
Tujiahidi yote, wote tunaenda kuipigania nchi. Wale ambao watakuwa na nafasi ndani ya uwanja na wale ambao watabaki Tanzania, na lakini kuna wale ambao wataenda Kameruni. Wote lengo letu ni moja, kuona Tanzania inafanya vizuri kwenye mashindano na kufikia kule ambapo mataifa mengine yapo kwenye ramani ya soka.
Maswali mawili ya mwisho kwa captain.
Cha kwanza ni kuheshimu maamuzi yake. Yeye ni mtu mzima, tunatakiwa watu wote tuheshimu maamuzi yake. Ni maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa upande wake. Lakini hata huyu ambaye alichukua nafasi yake kuja kwenye timu ni Mtanzania kama Mtanzania alivyokuwa Gray, na naamini ana kikubwa cha kuonyesha kwenye timu kama alivyokuwa Gray. Kwa hiyo kikubwa ni kumsupport tu, kumsupport Ame, naamini atafanya vizuri kama alivyofanya Gray.
Swali la mwisho.